OSTV kwa ajili yako.
What's good my people? Another beautiful day kama kamera na mic ya OSTV Tanzania iko pande fulani hivi za kusini mwa Tanzania na sio Mtwara kama ambapo umezoea. Tumedondoka pande fulani hivi za Kinyamwezi sana, yani location imechangamka. Hii inafahamika kwa jina la Masasi. Bana, Masasi kumechangamka sana. Wanyamwezi kama wote, yani Wanyamwezi wamenyoosha. So tuko na Mnyamwezi hapa tunapiga naye story. Mimi ni professional info quick tena Mohawa Hunter. Watoto wazuri wananitaga B kwa sababu ni finest follow D. Kama una nguvu na afya mzuri unaweza kuniita Hunter my killer killing the voice and MSC. Niko na mwanangu ambaye ana direct mchongo anaitwa Chile aka Chilemba. Kila kitu kinakaa sawa. Hii ni exclusive interview ya OSTV Tanzania. Na ndio maana tunakuambia OSTV Tanzania kwa ajili yako. Leo tuko Masasi, kesho Newala, Tandahimba na Chingwea, yani sehemu zote Tanzania mzima si tunazunguka. Ni aje mzee?
Kama kawa, kama kawa.
Kuema?
Kama kawaida.
Bana, kwa mara hii ambao wanakuangalia kwa mara ya kwanza kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania, we ni nani? Kwa nini tupo hapa?
Okay, mimi jina langu kabisa naitwa Maulidi, lakini jina langu la sanaa naitwa MKWASTA.
MKWASTA. Mara ya kwanza nilisikia bana MKWASTA anakuwa kama meneja hivi, anasupport washikaji na vitu kaa hizo. Sasa hivi unaniambia msanii, unapiga miguu yote au nimepewa taarifa ambazo sio sahihi?
Hapana, mimi sio meneja, lakini wana support kitu ambacho naweza kuwa support. Anaweza kaja msanii bwana, na shida kufanya labda video na msupport cha kuwa nacho. Sababu mwenyewe pia nahusika na masuala ya mavazi, huwa nauza nguo, sometimes napaga hela, sometimes nawavesha, kwa hiyo ndio hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Kabla hatujarudi katika engo yako kama msanii, tuanzie hapa hapa. Kitu gani ambacho kimesababisha yani mpaka unajitoa namna hiyo na wasupport washikaji na vitu kaa hizo, wakati watu wengi sana hawaaminigi yani kusupport wasanii hasa wa mikoani au wilayani?
Kitu cha kwanza kabisa mimi sana napenda. Kwa hiyo nikimwona mwenzangu anafanya jambo fulani ili afike sehemu fulani, huwa nakuwa namsupport. Kwa hiyo kwamba vipi tunavipenda na vipi naamini kwamba ipo siku anaweza kaja kuwa mkubwa zaidi na bibi akaja kunisaidia. Akinisaidia sawa, asiponisaidia sawa, ili mradi mimi nimeweza kumsaidia.
Okay. Kuna zile changamoto zile ndogo ndogo, mtu unamwazima nguo, unachukua dukani unampa ili akifanyia kazi zake arudishe, mwingine arudishe, yani na kwa miausho au anarudisha tofauti na alivyochukua. Changamoto kama hizi vipi ushawahi kukutana nazo?
Hizo nimekutana nao nyingi sana, lakini kwa sababu nilishatia nia kumsaidia, akinizungua poa, mimi nitamwacha tu, akirudisha nguo poa, nitachukua nitafanya kama kawaida.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. Turudi katika upande wako sasa kama msanii. Mzee, katika upande wa sanaa rasmi ni kwenye game lini yani? Uliingia rasmi ukasema bana, sasa na mimi ngoja niangalie upande huu hapa wa game ya Bongo Flava.
Mimi huwa nafanyaga muziki, vile vile nafanyaga na movie. Lakini kwa upande wa Bongo Flava niliingia mwaka jana, nilikuwa nafanya fanya cover za wasanii tofauti tofauti, lakini baada vile watu wakanishauri, bwana usio unafanya cover hivi, toa ngoma zako, sijui mara hii mara hivi, nikastop mpaka mwaka huu sijatoa kazi na yote, lakini kazi ninazo humu ndani Prince Music, na kazi kama 10 hivi, lakini bado sijaanza kuachia.
Mzee, una hasira nyingi sana. Ulikuwa unapiga yale makava kama za ngoma za wasanii gani, labda nje au ndani?
Ndani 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 pia kama cover ya Ibra, Alikiba.
Kama
Sasa nilikuwa nafanya sana za Ibra.
okay.
Yeah.
Kwa baada ya mapokezi kwa makubwa kwa zile cover ambazo ulikuwa unafanya, ndo watu wakasema bana, mfanya wewe kama wewe, si ndio?
Yeah.
Ila tangu umeanza kufanya hata moja hujaachia. Mbona kama hujiamini?
Hapana, sijaachia kwa sababu unajua kila kitu kinakuwa na mipango. Huwezi kufanya kazi kuonekana umefanya kazi, cover ilifanya vizuri zaidi, kazi yako inakuwa ndogo. Hicho kitu sitaki, kwa sababu siku sana nipo kutoka kitambo sana.
Okay.
Kwa hiyo na imani mwakani nikiachia kazi, hata mwenyewe brother atasema kweli brother ulikuwa unajipanga.
Okay.
Lengo langu kama nikiachia kazi zifanye vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa ukubwa, si ndio?
Kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kazi zipo tu na video kama 3, audio kama 10 zipo hapo ndani, lakini mwakani Mungu akijalia tunaanza na mwaka mpya kabisa, mambo mapya.
Hatari. Yeah. Vipi upati lawama lawama kwamba mzee tulikushauri achana na cover ufanye mambo yako, alafu unafanya mambo yako umeacha ndani tu. Upati hizo lawama kwa wadau wako?
Alama hizo zipo nyingi sana, tena zaidi ya sana, lakini sasa nawaambia tu kwamba siku zote kwamba subira vuta heri, afu jambo zuri huwa haihitaji haraka sana. Yeah.
Okay. Uligusia kwamba we upo, yani we ni mwana sanaa. Kwa mwanzoni ulisema kwamba pia unapiga harakati za kuigiza na vitu kaa hizo. Vipi kwenye kuigiza, kuna movie zozote ambazo tayari zishatoka au nazo bado ziko store?
Amna, zipo nyingi tumeshatoka.
Okay.
Yeah.
Kuna ile kama movie ngapi kwanza before sijakuuliza swali linalofuata?
Za watu zinaweza kufika kama 10 hivi, yani za watu. Lakini movie kama ya kwangu mimi kama mimi zipo kama 3 hivi ambayo mimi nimeproduce mwenyewe, nimeandika mwenyewe, kila kitu nimefanya mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Mzee, kupiga masuala, yani kufanya masuala ya sanaa, unaigiza, unaimba, we una support vipaji, yani wewe ni mtu wa sanaa ipo damuni. Hii ulisomea labda ulisema ngoja nikasome masuala ya sanaa au ni passion tu ambayo uko nayo?
Sijasomea bali ni passion tu ambayo ipo tu.
Au sio?
Yeah.
Okay. Kwenye ile kuna utaratibu kwa watu ambao wanaigiza igiza movie kutokea wilayani, mikoani, wanachukua wale tunasema mastaa, au sio, wanawashirikisha katika movie. Kuna movie yoyote ambayo umewahi kushiriki ambayo ina mtu maarufu?
Zipo nyingi tu, zipo nyingi. Zipo nyingi.
Kama mtu gani maarufu ambaye ushawahi kufanya naye movie?
Nishafanya movie na GABO.
Gabo Zegamba, au sio?
Ya, nishafanya movie na kuna GABO, kuna BI MWENDA na wasanii wengine wengine tu.
Okay. Ukiwa unakutana na watu wale ambao tayari washaaminika, washatoboa tunasema hivyo kwenye sanaa hiyo ya uigizaji, kitu gani ambacho wewe unakichukua kutoka kwao?
Kitu ambacho nakichukua kutoka kwao ni experience ya kazi, na huwa napendaga sana kufanya na watu ambayo kuna sehemu wapo, kwa sababu nakuwa nikiwa nao kuna vitu vingi sana kwa najifunza, kuanzia performance, yani kila kitu, yani nakuwa najifunza vitu vingi sana kifupi yani.
Au sio?
Yeah.
Okay. Sasa hivi nguvu zipo kwenye kuigiza, zipo kwenye kuimba au tunakaa wapi sasa?
Nguvu sasa hivi ipo kwenye kuimba, maana nimewekeza nguvu zangu nyingi sana na pia nimewekeza pesa nyingi sana kwenye kuimba.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kama masuala ya kuigiza tunapiga pembeni hivi ya.
Yeah, tunapiga mimi lakini sio sana kwa sababu kuna watu wanakuwa bana bana toa movie, fanya hivi fanya hivi, na wanaachia, lakini sio sana.
Okay.
Yeah.
Kwenye masuala ya kuigiza movie kama 10 na hivi ushaigiza igiza, labda kuna chochote ambacho unajivunia kupitia sanaa ya uigizaji au ndo ile kwamba sanaa ya kusini hailipi ya mikoani?
Hapana, hapana, hapana. Vitu vipo ambavyo najivunia. Kitu cha kwanza najivunia kwamba nilibahatika kupata uwanja ambao
Yaani umenunua kiwanja kupitia kuigiza?
ya kweli kweli brother kabisa. Kwa sababu mimi sanaa ya maigizo nilianza 2015. Nikaja nikatoa movie yangu ya kwanza kabisa ambayo nilicheza inaitwa Bahati. Movie ile ilifanya vizuri na nikapata hela. Baada pale vile nikaja kutoa movie nyingine inaitwa Wanjera. Ikafanya vizuri nikapata hela. Baada pale pia nikaja kutoa movie yangu 2018, movie yangu kabisa mwisho kuitoa inaitwa Skofa ndani ya Dela. Ile Skofa ndani ya Dela nilipata hela kifupi. Kwanza tulifanya pale launch pale tukaingiza hela, tukatoa, sasa hivi naonyesha wapi. Kwa hiyo nilipata hela kifupi kwenye movie.
Okay.
Yeah.
Ah, mzee hongera, yaani unajivunia na sanaa, si ndio?
Yeah, najivunia sana.
Hongera sana. Hivi changamoto ni zipi katika masuala ya kuigiza movie yani? Changamoto ni zipi ambazo zinasababisha soko letu la kusini lisiwe kubwa sana? Au kwa sanaa kwa ujumla upande wa movie na muziki?
Changamoto sana ni kuhusu wasanii. Umeelewa, kuhusu wasanii kwa sababu unajua sanaa ni biashara. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akaforce bana, nataka labda nifanye movie. Akatia movie labda 500,000, akataka labda apate labda milioni 2, milioni 3, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kifupi kwamba sanaa biashara, sanaa inahitaji yani uwekezaji mwingi sana. Bana, nataka nifanye filamu, filamu aina gani? Nataka nijiandae hivi, bajeti yake labda milioni 3. Ukifanya filamu mzuri, labda yani bajeti yake labda milioni 3, ukifanya vizuri, wapiga picha wazuri, wasanii wakawa wapo vizuri, unapata hela brother.
Okay.
Sanaa ina hela.
Hivi hivi yani ki wilaya wilaya, mkoani mkoani fresh yani hela inapatikana Kinyamwezi.
Ya, inapatikana, inapatikana.
Okay.
Ya, lakini kwa sanaa ya movie huwezi sema bana nipate hela wilayani, hapana. Utachia hapa kazi. Kwanza kazi huwezi kuachia hapo, enda Kariakoo pale. Ya, unatafuta watu wananunua, ukishanunua pale unaenda labda, kwa sababu unajua sasa hivi makampuni yako mengi, kuna DSTV, Azam, kule unapeleka kule, pia unaokota kwa milioni, huko 500,000, huko kwa kusanya zile zote zinakuwa nyingi.
Yeah. Azam. Ah, okay.
Sasa hivi kama ndio hivyo, kuna YouTube unaweka pia vile vile. Yeah.
Okay, hapo nimekuelewa mzee baba, nimekuelewa kabisa. E bana, tuko na Mnyamwezi hapa tunapiga naye story. Huyu jamaa kama the way vile umekota au umechukua maelezo yake, huyu jamaa ni mwana sanaa. Anapiga harakati za kuigiza, lakini pia anawasupport wasanii wenzake. Mbali na hiyo, jamaa ni msanii. Alikuwa anapiga cover, sasa hivi ana madundo yake kama 10 ya posto. Mwakani 2022 anaanza balaa lake, au sio? Msanii gani ambaye unamkubali wa kuimba au wa kurap kutokea pande za Masasi au kusini kwa ujumla?
Mimi msanii ambaye namkubali Dully B Untouchable.
Sio kwa sababu mwanao.
Hapana, namkubali sana.
Kwa nini Dully B na sio mshikaji mwingine?
Dully B kwa sababu kwamba yani Dully B kwanza hataki kitu kiwe cha kawaida sana. Yani yupo tayari kabisa, ah bana Dully B nataka nirekodi labda ngoma hii na shilingi 100,000 hii, anakwambia poa, mtarekodi kama ikiwa mbaya kwamba bana tufanye kesho leo upo vizuri, tufanye. Kwa hiyo yani kifupi anatoa ushauri mzuri. Nakuja kuchunguza sana ngoma ambazo zinatoka humu ndani Prince Music zikiachika zinakuwa ngoma kali sana.
Okay.
Kwa sababu anakuwa yani msanii mwenyewe anakuwa anamcourage kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tofauti na sehemu zingine kwamba ni ukipeka tu hela yako tu anataka tu afanye kazi, ukupe kazi yako basi.
Okay.
Yeah.
Masasi ni sehemu ambapo zinafanyika sana shows, wasanii wanakuja mara kadhaa. Ulishawahi kutafuta connection kutokana na kazi yako ili upate connection iwe kama ngazi au njia ya kufika ile position kubwa yani?
Yeah, nisha kutafuta connection kwa sababu connection inatokea kwamba msanii anakwambia wewe unaimba ndiyo poa, nipe kazi yako, unapeleka kazi. Kwa hiyo connection nisha kutafuta.
Okay.
Yeah.
Katika hizi kazi zako zote za sanaa ilishawahi kutokea bonge moja ya changamoto ukasema ngoja mimi niendelee na mambo yangu, ni deal tu na biashara zangu za nguo kama sanaa yenyewe ndo hii?
Yeah, ni kweli nishatokea changamoto kubwa sana.
Ipi hiyo mzee?
Changamoto ambayo nilifanyaga mimi, nishakufanyaga series, yani tamthilia. Nikiwekeza pesa nyingi sana, pia nikiwekeza nguvu nyingi sana. Alafu mwisho wa siku ile tamthilia ikafutika yote.
Wewe.
Yeah.
Yaani director wakati ana edit au ilikuwaje kuwaje?
Yani kifupi kwamba mimi nilifanya ile kazi nikampa mtu yeye yule ambaye alishoot na kuedit ndio kazi yake hiyo. Nilimpa afanye hivyo, lakini sasa mwisho wa siku nikachelewa kufuata kazi yangu. Kwa hiyo alichofanya yeye akampa mtu mwingine, ah bana nenda kafanya kitu fulani. Sasa yule jamaa hakuelewa ile material kazi gani, kwa hiyo akayafuta yote.
Ikaaje sasa tukamaliza vipi? Tukamalizana naye vipi hapo director sasa?
Kwa sababu director ni ndugu yangu ambaye namheshimu, nafanya naye kazi. Kwa hiyo mimi nikaishia kulia tu, lakini sikufanya kitu chochote kwa sababu niliamini kwamba yote ni changamoto katika maisha tu.
Ah, mzee ukalia kabisa.
Lazima ulie, maana sio jambo ya hela.
Kama shilingi ngapi? Tunaweza tukahitaja shilingi ngapi ambayo tuliweka?
Inaweza kufika kama milioni 4, maana ilikuwa 2017.
Okay.
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kinasababisha idadi ya watu ambao wanadili na masuala sanaa kutokea kusini mwa Tanzania, yani tunajumlisha Lindi, Mtwara, wapi na maeneo yote ambayo yanapatikana kusini mwa Tanzania. Kwa nini yani idadi ya watu ambao wametoboa inakuwa ndogo, yani tofauti na kanda zingine?
Kwanza brother, nikwambie kitu kimoja. Kutoboa sio kama kutembea. Umeelewa eh? Kwa hiyo yani kutoboa, kitu cha kwanza kabisa mimi naona kama juhudi ya mtu. Sijui umeelewa, yani kwamba ukiamua bwana nataka nitoboe kitu fulani, ukapambana, kile unaweza kutapambana, utatoboa sana, lakini kuna sehemu ambapo utafika. Kwa hiyo mimi naweza kusema labda Lindi, Mtwara, sijui Masasi, Newala, nini, watu wanashindwa kutoboa kwa sababu hapo serious na kazi zao. Unakuta msanii unaweza kumwambia bwana nataka nifanye nyimbo. Msanii anafanya nyimbo, akishafanya nyimbo, kama kwa mfano mimi ngoma zangu ambazo ziko humu ndani 10 hizo, angekuwa msanii mwingine, kwa jinsi watu bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya, tayari ashaziachia hata mbili.
Mbona kimya?
Ehe, mbona kimya? Kwa hiyo anamsikiza msanii mwenzake, bana hebu angalia ngoma yangu. Yaani ngoma hata ukishapiga tu studio pale, studio pale ushalizika. Kumbe vile vitu ni hela. Umeelewa? Vile vitu ni, kuna watu kabisa wanaishi kwa ajili ya vitu vile, kuna watu wanaishi maisha kwa ajili ya vitu vile. Kwa hiyo kwamba mimi naona kama hapo serious na kazi.
Watu wengi hawapo serious na kazi, wasanii wenyewe yani.
Hapo serious na kazi. Ya, hapo serious na kazi. Yaani kwa mtu mwingine anaimba, bana ngoja mimi niimbe ili labda nione mtu fulani, sijui umeelewa, nione mtu fulani au labda bana ngoja niimbe, mtu utakuta msanii mwingine anaingia studio kabisa, anafanya ngoma kimapenzi, kisa tu anaambia tu mpenzi wake asikie yule tu basi. Akishasikia yule basi amshalizika.
Au mtu anaridhika tu na umaarufu wa Masasi akaona bana mimi nishamaliza bwana.
Ya, ni kweli kabisa.
Ah, changamoto. Neno lako lolote ambalo unahisi jamaa presenter kama amesahau kuniuliza hivi afu nilitamani niongee kitu gani?
Mimi naona kama yote tayari ushaniuliza brother. Yeah.
Aina noma, mimi nashukuru sana kwa time yako. All the best, tuendelea all the best na tutaendelea kuwasiliana, kila kitu kitaka sawa, si ndio mzee?
Basi poa, mimi nashukuru sana brother, big up sana. Sema nini unajua ndugu zanguni? 2022 tutakutana.
Hatari. Wewe jamaa mtu poa sana, mkali kutokea pande hizi hapa za Masasi. Amenyoosha sehemu ambayo imepinda kiroho safi. I hope umeelewa kitu ambacho amekizungumza. Jamani, mwana sanaa anaigiza na kuimba, au sio? Kwa mara ya kwanza umemuona kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania kwa ajili yako. Na hivi ndivyo ambavyo inakuwa. Kama ulikuwa uelewe kuhusiana na Masasi, mengi utayafahamu. Big shout out sana kwa director wangu ambaye amedirect mchongo umenyooka kiroho safi. Jamaa anafahamika kwa jina la Jamaa anafahamika kwa jina la Chile, au sio? Ila MKWASTA ndo nimemalizana naye hapa, si ndio? Usisahau kufanya kusubscribe. Hayo maandishi mekundu ya chini hayo, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini Instagram, Facebook na Twitter kama kawa, tufuatilie kwa sababu kule kuna information mbalimbali za kidunia, kitaifa zinapatikana, au sio? Tunatumia OSTV TZ. For now tunalimaliza. Uspanic tukujue, hama nayo.
Asante kwa kutazama OSTV.